Sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukiwa ndani ya Juma tukufu, siku nzuri kabisa kwa Waislamu, siku ambayo yenye historia ya matukio ya Kiislamu. Nikukumbusheni kabla ya kuingia kwenye hutuba, huwa napenda sana tunaokaa nyuma tusogee mbele. Miongoni mwa fadhila za Ijumaa ni kusogea mbele, ukae kwa safu. Ulikuwa huko hauna dharura ya kutaka ukuta, sogea mbele. Lakini hutuba yetu ya leo ikija kuelezea, itaelezea yale mambo bora ambayo mwanadamu anatakiwa ajipambe nayo ndani ya mwezi huu mtukufu. Na uita mtukufu kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ameufanya kuwa huu ni mtukufu, sio kwamba ni katika ile miezi mitukufu ambayo Mungu mwenyewe aliyoisema. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Rajabu shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajabu ni mwezi wa Mungu, Shaabani ni mwezi wangu mimi, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ikiwa kama Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad, inabidi na sisi tujipambe na yale ambayo mwenye mwezi wake alikuwa anausifia kwa hayo. Miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba, alikuwa anawaambia wafanye mambo mema. Kwa nini wafanye mambo mema? Kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Shaaban ndiyo mwezi ambao matendo ya waja yote yanamfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Mtume Muhammad, maswahaba pamoja na Maaisha anasema hawajapatako kumuona Bwana Mtume Muhammad akifunga mwezi mzima isipokuwa ni Shaabani na Ramadhani. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad yeye kama yeye aliona vyema matendo yake yakiende kwa Mungu hali ya kuwa yeye amefunga, mimi na wewe tunaona vyema jambo gani tulifanye ili matendo yetu yakienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuseme yaende katika njia ya wema. Tusome hadithi moja ambayo inaelezewa na masahaba. Anakuambia ama wanasema masahaba, Rajabu huwa shahrullah, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadhanu shahru na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa Shaabanu shahru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadhanu shahru ummatihi. Sasa kwa mujibu wa Shaaban, Mtume anasema hivi, shahru yaghfulu nnasu anhu ma baina Rajaba wa Ramadhan. Kuna mwezi ambao anasema Mtume, huu mwezi watu waga tunasahau, tunaghafilika nao, tunakuwa tunausahau sahau. Ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Shaaban. Lakini akaendelea kusema wa huwa, na mwezi huu wa Shaaban ndio mwezi ambao turfau fihi al-a'malu, mwezi huu ndio mwezi ambao matendo yanapelekwa kwa Allah. Lakini sio tu kupelekwa, ikiwa yanapelekwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unatamani matendo yako yapelekwe ukiwa katika hali gani? Yeye Mtume akatutajia njia anayoipenda yeye, akasema hivi, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimu. Yeye njia Bwana Mtume aliyochagua kuona hii ni njia nzuri, alichagua njia ya kwamba yeye anapenda, sio kwamba ndio imekuja kidini. Hapana, yeye haijaja kidini, ni yeye anapenda hivyo. Anasema yeye anapenda matendo yake yanyanyuliwa hali ya kuwa yeye amefunga. Ikiwa yeye Bwana Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chetu na ndiyo mwalimu wetu, kapenda kufanya kheri, haikuja katika dini wala halikuja katika sehemu yoyote, kwa sababu yeye binafsi yake ni amependa. Kwa kuwa yeye alipenda, maulamaa ndio maana wakatuambia miezi ya kufunga sunna Kuna Rajab, kuna Shaaban, alafu inakuja Ramadhani baba yake. Kwa nini na Shaabani waiweke kwamba ni ina sunna? Ni kwa sababu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda. Yeye binafsi yake amependa matendo yake yapandishwe hali ya kuwa amefunga. Ukiachana na kwamba nyuma alikuwa anafunga ile sunna ya kawaida, kapenda Shaabani awe anafunga. Leo hii kuna watu wanasema hakuna sunna ya Shaabani. Wapo wanaosema hivyo kwamba sunna ipo Rajab, tukimaliza Rajab tukutane Ramadhani. Haya ndo yale yaghfulu nnasu anhu. Ukifunga Rajab ukasubiri Ramadhani, ndiyo hapa Bwana Mtume alipokuwa anapasema watu tunaghafilika na mwezi huu. Huu ndio mwezi wa kuanza kujizoesha mambo mema. Ikiwa Rajabu ulipitwa, Shaabani mwezi tusijisahau na kuandaa futari tu, ndio mwezi wa kujikombakomba kuanza kuzoea mambo mema. Ikiwa utafeli kuzoea mambo mema, wewe unatarajia Ramadhani utafanya ibada yako kiusahihi? Maandalizi ya Ramadhani yako hii Shaabani. Matendo mema yote ambayo tunatakiwa tuanze kuyafanya ndani ya Ramadhani, anza kuyazoea sasa hivi ili tuepukane na ile Bwana Mtume alikuwa anaswali rakaa 4. Wengine Bwana Mtume bana alikuwa yeye akiswali 4 anawachia kina Abubakar alikuwa anaswali 8. Ili hizo tuziepuke, tuanze hivi leo. Huu ndio mwezi wa kujikombakomba kufanya mema. Ikiwa Rajabu tulighafilika, tusighafilike mwezi huu ambao Bwana Mtume Muhammad kausifia kwa kusema watu tunaghafilika nao. Miongoni mwa sunna za Shaaban ni kufunga. Kwa nini ufunge? Usiseme mi kufunga kwangu ni ngumu. Hapana, kufunga Bwana Mtume alichagua kuwa ndio ibada yake kwa sababu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Qudus, matendo yote ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saumu tu, huwa li wa ana alladhi ajzi bihi. Matendo mengine yote Allah anasema hayo ni ya mwanadamu mwenyewe atajijua, isipokuwa saumu tu. Ile saumu ni ya kwangu mimi, anasema wa ana alladhi ajzi bihi, sio ya kwangu tu, na mimi ndo ninalipa. Ikiwa unajua Mungu analipa tu wewe kwa swala, elewa kuna ibada moja ambayo Mungu kajipwekesha nayo. Ukifunga hakuna atakayekuja kukukadiria wewe somu yako imebatilika isipokuwa ni yeye Mungu. Ukifunga ukafanya kitu kwa ria, hakuna atakayesema wewe unafunga kwa ria, ila Mungu ndo atakayekuwa anajua. Saumu ndiyo ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kajipwekesha ni ya kwake mwenyewe. Tusighafilike na huu mwezi, tujikombekombe kwa kufanya mambo mema, na miongoni mwa haya mambo mema ni kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.